Kwa vyovyote vile, swala la amani, utulivu, usalama wa raia na mali zao ni moja ya ahadi muhimu ya Chama cha Mapinduzi kwa raia na ambayo utekelezaji wake unasimamiwa na Jeshi la Polisi. Mtu yeyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yeyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yeyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote ile, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwendawazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani, na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani. Tunapita kila siku kuelezea maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Tunapita kila siku kusisitiza kukamilika kwa utekelezaji wa ilani ambao sasa kwa nchi nzima unakaribia asilimia 98. Lakini nia kubwa kuliko zote ni kufanya wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa. Ni watu hawa ambao wanasababisha watu wenye busara sana waongee maneno yasiyotarajiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuchukua watu hawa kama watu wanaosaidia nchi yetu au wenye nia ya kusaidia Chama cha Mapinduzi. Tumewasikia viongozi wakuu wa vyama vya upinzani. Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitoa ultimatum, muda wa mwisho wa serikali kuwataja waliofanya matendo hayo maovu, na akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa wao watachukua hatua. Tumesikia viongozi wenzake wakisema maneno kama haya. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji.